Mwamba, benki ya CRDB ametimiza miaka 30 na katika kuadhimisha miaka hiyo tangu kuanzishwa kwake, benki hiyo imetangaza mafanikio makubwa sana ya hati fungani ya miundombinu ya Samia Infrastructure Bond ambayo imevuka lengo kwa asilimia 115 ikikusanya shilingi bilioni 323 ambazo ni zaidi ya mara mbili ya lengo lake la awali la kukusanya shilingi bilioni 150. Salimu, ulikuwepo bara leo?
Nilikuwepo kabisa mapema leo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Omar Mchengerwa ameipongeza benki ya CRDB kwa mafanikio makubwa ya mauzo ya hati fungani hii ambayo inajulikana kama Samia Infrastructure Bond. Lengo lake kubwa ilikuwa kwenda kutengeneza ni kukusanya fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya barabara zetu. Taarifa zaidi na Martha Magawa inaangazia taarifa hii.
Baada ya kutangaza matokeo ya mauzo ya hati fungani hiyo iliyoorodheshwa soko la hisa la Dar es Salaam DSE, ilikuwa ruhusu wawekezaji waliochelewa kupata nafasi ya kushiriki kuijenga nchi yao, huku wakipata faida ya asilimia 12 itakayotolewa kwa kipindi chote cha miaka 5. Mafanikio hayo yaliyopatikana ndani ya mwezi mmoja na nusu wa mauzo hayo yanaonyesha imani kubwa walionayo wawekezaji kwa benki ya CRDB, hali iliyoiweka mahali pazuri zaidi kuimarisha nafasi yake kama benki kinara katika sekta ya kifedha nchini.
Ni mategemeo yangu na kamati ya bunge iko hapa inanisikia. Sasa kupitia bondi hii miradi yetu kule vijijini na mijini haitakwama kamwe. Tupige makofi mengi sana. Hakutakuwa na sababu ya kuchelewesha miradi kwa kisingizio cha kukosa fedha, kwani tayari tuna mtaji wa shilingi bilioni 323. Tujipigie makofi mengi sana. Tuwapigie makofi mengi sana benki ya CRDB kwa ajili ya uwezeshaji wa miradi ya barabara ambayo inakidhi vigezo. Tunashuhudia leo kuwa maono ya Mheshimiwa Rais yamezaa matunda. Ameweka historia kwa kuzindua hati fungani hii ya kwanza kabisa ya miundombinu nchini, jambo linaloonyesha si tu dhamira yake ya kuimarisha uchumi wa nchi yetu, bali pia ni imani yake kwa sekta binafsi kama mshiriki muhimu wa maendeleo. Kwa maono ya dhati tunasema asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuseme kwa pamoja, asante Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amesema mafanikio aliyopata yanadhihirisha ukubwa na uwezo wa uwekezaji walionao wananchi pamoja na kampuni zilizopo katika soko letu, sambamba na utayari wao kuwekeza wanapojiridhisha na uhakika wa mradi wa benki ya CRDB. Inajisikia fahari kubwa kuaminiwa na Watanzania kwa ujumla.
Leo hii nasimama mbele yenu nikiwa mwingi wa furaha, kwani hadi kufungwa kwa zoezi la mauzo Januari 17, 2025 tumefanikiwa kuvuka lengo na kukusanya shilingi bilioni 323. Hii ni sawa na asilimia 215.4, tukivuka lengo kwa zaidi ya asilimia 115. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya yote kwa CRDB ni ya kwako, timu yako, pamoja na wadau waliokuwa wakishauri iTrust, Stanbic na wengine, lakini wawekezaji kuamini kwamba CRDB ni sehemu sahihi ya kuwekeza.
Mkurugenzi mtendaji wa TARURA Mhandisi Victor Seff amesema ushirikiano ulioanzishwa kati ya benki ya CRDB na TARURA utakuwa na manufaa makubwa katika utekelezaji wa miradi ya barabara nchini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza siku ya uzinduzi, kuanzishwa kwa hati fungani hii ni mwendelezo wa utatuzi wa changamoto za kifedha tunazokabiliana nazo wakati wa utekelezaji wa jukumu letu la msingi la usimamizi, ujenzi na matengenezo ya miundombinu ya barabara za wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la uanzishwaji wa hati fungani hii ni kuwasaidia wakandarasi wazawa kukabiliana na changamoto za kifedha wanazokutana nazo na kuwawezesha kushiriki katika miradi ya miundombinu ya barabara ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji.
Kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu tangu tarehe 29 Novemba mwaka 2024 uzinduzi wa mauzo hayo ulipofanyika mpaka Januari 17 dirisha hilo lilipofungwa, kampuni na taasisi 327 zimejitokeza kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 118.99 pamoja na watu binafsi 6896 walioweka jumla ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 204.1. Asilimia 94 ya kiasi chote kilichopatikana kimekusanywa kupitia programu ya Sim Banking. Ripoti na Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Shukran sana Martha Magawa kwa kuangazia taarifa hiyo. Salim alikuwepo kabisa katika hafla hii. Salim, tuambie kwanza wewe pia ulikuwepo pale, mambo yalikuwaje? Maana zaidi ya 100% si mchezo.
Kabisa. Kitu ambacho kimefanyika ni kikubwa sana. Tunaona ni wazo ambalo lilitoka TAMISEMI kwa waziri wa TAMISEMI Bwana Mchengerwa kwamba kushirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutafuta njia za kutafuta fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu na wakishirikiana pamoja na TARURA. Kitu ambacho kimefanyika ni kwamba ambacho kimeonekana kutokana na shughuli hii kufanyika ya mauzo ya hati fungani za Samia ni kwamba Watanzania wengi wamepata mwamko wa kuelewa kwamba wanaweza kuwekeza. Tumesikia takwimu hizo, zaidi karibu watu 7,000 ambao ni watu binafsi wamewekeza katika kununua hizi hati fungani, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulikuwa tukipita mikoani kwenda kujaribu kuwaelekeza watu na kuambia umuhimu wa kuwekeza katika hati fungani hizi, na tumeona mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Kiwango kilichowekwa kilikuwa ni kiwango ambacho mtu anaweza kununua kwa kuanzia shilingi 500,000 na kwenda mbele. Kwa hiyo unaona kabisa katika mikoa, na unakumbuka Imani, katika mikoa kadhaa tuliweza kutengeneza zaidi ya bilioni 1 katika kipindi cha dakika 10.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wameweza kuelewa na hii italeta manufaa makubwa sana hasa kwa wakandarasi ambao walikuwa wakifanya kazi na malipo yao yalikuwa yanachelewa sana.
Sawa sawa, hapa studioni tunaungana na mtaalamu wa masuala ya uchumi na mhadhiri kutoka chuo cha IFM Yohana Mayenga. Karibu sana.
Asante.
Kuna mtu ndo anasikiliza leo anasikia hati fungani. Maana yake nini?
Kwa kifupi tukisema hati fungani tunamaanisha ni moja kati ya uwekezaji ambao tuchukue tu yale majina mawili, hati na fungani. Hati maana yake hii ni karatasi, ni document, ni ushahidi, na tukisema fungani maana yake tunamaanisha ni document ambayo ina taarifa fulani, lakini tukisema fungani hapo kuna neno kama kitu umemfunga mtu, si ndio?
Kama ndoa.
Sasa tukisema hati fungani, hii tuseme ni karatasi au document ambayo inampa mtu uhalali wa kudai, sawa, kudai kitu. Sasa tunadaije? Hati fungani tuchukue mfano sasa, kuna serikali na kuna mtu. Wewe unaikopesha serikali, unapewa ile hati fungani kwamba hii document mimi ninaidai serikali. Baada ya muda fulani serikali wameshajicommit, wameshajifunga kwamba watakulipa ile hela yako, lakini sio tu kwamba unalipwa hela ile mwishoni kama ilivyo. Tunajua kwamba 500,000 ya sasa na 500,000 ya miaka 20 mbele kuna utofauti, si ndio? Kwa hiyo utatamani pia kwamba angalau umefutwa jasho. Sasa pale katikati kuanzia mwaka wa kwanza mpaka ule mwaka wa maturity, ama kwa Kiswahili mwaka wa kuiva ile hati fungani, unakuwa ukipata malipo mbalimbali ambayo inategemea na wengine inaweza kuwa ni mara 4 kwa mwaka au mara 2 kwa mwaka kwa asilimia ambazo mmekubaliana katika ile hati fungani.
Aha, hii ya CRDB bwana, gawio ni mara 4 kwa mwaka na inaanza mwezi ujao tu hapo, sivyo?
Ndio. Ndio.
Salim aliwekeza, tumeanza mpaka kumuita mwekezaji hapa.
Kabisa. Na ukitizama kusema kweli, katika hati fungani hii ina 12% ambayo katika masoko haya ni kitu ambacho huwezi kukipata kwa rahisi. Asilimia nyingi ambazo unaweza kuzipata mara nyingi inakuwa ni kuanzia 7 mpaka 9, lakini 12 ni nzuri kabisa. Lakini nimwambie Yohana kwamba moja ya vitu ambavyo vimefanyika hii leo ni kwamba hati fungani hizi sasa zimeingia katika soko la hisa. Kwa mtu ambaye amewekeza fedha zake katika hati fungani za Samia, maana yake nini kwamba hizi hati fungani sasa zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam?
Kama nimekupata ni umezungumzia jinsi kwamba sasa zimewekwa katika soko la hisa, kwa mtu atarajie nini kutokana na uwekwaji huo katika soko la hisa.
Ndio. Ndio.
Kwa zile hati fungani kuwekwa katika soko la hisa kumewezesha sasa wale watu ambao tayari wamezimiliki hizi hati, mfano kwa wewe ambaye sasa unaitwa mwekezaji, ukitaka kuiuza ile hati fungani yako ndugu Salim Kikeke, ukaiuza kwa mtu mwingine, unaweza kufanya hivyo kwa sababu soko la hisa ndio wana mamlaka ya kuweza kusaidia katika ubadilishanaji sio tu wa hati fungani, lakini mambo kama hisa na aina mbalimbali za uwekezaji katika soko la mitaji.
Lakini pia soko la hisa lina mchango gani katika kukuza uchumi?
Soko la hisa lina mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi kwa sababu hapo ndipo tunapopata umiliki wa makampuni mbalimbali, lakini pia ni kwa upande sisi wawekezaji wadogo wadogo au mtu mmoja binafsi binafsi, hapo ndipo tunaweza kusema mimi ninaimiliki CRDB, yani unatembea kifua mbele kwa sababu tayari kupitia soko la hisa umeweza kununua umiliki. Soko la niseme stock exchange inahusiana na mambo ya hisa, mambo ya hati fungani, na hizi zote kwa namna moja ama nyingine kwa makampuni na kwa serikali inaisaidia kupata mitaji, na kwa sisi inatusaidia kupata umiliki, lakini pia kupata faida kutokana na uwekezaji ambao tumeufanya. Kwa hiyo lile linatukusanyisha, wao wanataka mitaji ili watengeneze faida ambayo sisi tunataka sehemu ya kuwekeza ili tuweze kupata faida ile ambayo wataitengeneza wao.
Kuna mwingine saizi hakupata nafasi ya kununua hizi hati fungani kutoka pale CRDB na huenda saizi anasema we 12% imeshanipita.
Ndio.
Kuna njia labda nyingine mbadala?
Kama sijakosea hapo wamesema kwamba mpaka sasa hivi ni bilioni 118, si ndio?
Bilioni 300 ambazo zimekusanywa ni bilioni 323.
Bilioni
Walipanga kukusanya bilioni 150.
323. Yes, nakumbuka 150.
Yeah.
Kwa sasa hivi
Wamevuka lengo.
wamevuka lengo. Sasa kwa namna hiyo nadhani kama sijakosea lengo ilikuwa ni 150, wameshavuka lile lengo. Sijapata kujua kama tayari wameshafunga au la, labda mwekezaji wameshafunga.
Wameshafunga toka Januari.
Yes.
Mimi mwenyewe ni mwekezaji mdogo, taarifa ninazo.
Imani unachanganya.
Kwa anatamani kwamba fursa hii, okay, bado soko la mitaji linaweza likamsaidia kupata hati fungani zingine. Mfano BOT pia wanatoa hati fungani, si ndio?
Aha.
BOT na zenyewe zina asilimia zake, na sio tu unajua uzuri wa hati fungani, labda tu nimtie hamasa huyo mtu, hazina hatari.
Okay.
Sasa nimejaribu kutafuta neno zuri la risk kwa Kiswahili nikapata hilo hatari.
Ndio hilo hilo.
Sasa hizi ni vitu tunaita risk free investment, yani uwekezaji usio na hatari. Kwa nini? Ukinunua hisa, hisa inategemeana na faida ya kampuni. Kwa hiyo kampuni ikipata hasara, maana yake nadhani unaelewa hapo, hamna gawio.
Aha.
Lakini hati fungani malipo ni pale pale, tumekubaliana asilimia kadhaa. Kwa hiyo ile rate yako kwa mwaka kila wakati coupon unalipwa vile vile.
Hamna mambo ya janja janja. Sasa Yohana, tumeona hizi hati fungani ilikuwa ukinunua ni kwamba unakwenda kama ambavyo jina lake Samia Infrastructure Bonds
Kabisa.
Yes.
zinakwenda kusaidia ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya barabara.
TARURA. Ndio.
Nataka kusikia ni kwa nafasi gani kama ujenzi huu nao utakamilika kwa wakati itaongeza ile kasi ya ukuaji wa uchumi nchini kwetu.
Moja kati ya changamoto ambayo watu wengi wamekuwa wakisema, hasa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara na serikali kwa kipindi kadhaa, wanaweza kujua kuna swala la ucheleweshwaji wa malipo, na hata wakati hii Hii hati fungani ya Samia inapoanzishwa walisema wanataka kuaddress hilo swala. Sana sana wamesema wamelenga kusaidia wale wakandarasi wazawa. Unajua, kwa sababu kwa mkandarasi mzawa wengine sio wote ambao wana mitaji mikubwa na wengine ndio wamechipukia. Serikali ya Mama Samia inaamini hata vijana, kwa hiyo inawezekana kijana ametoka kuna kampuni yake hawezi akasubiri malipo ya muda mrefu kiasi hicho, kama wale wengine ambao wana misuli ya kusubiri muda mrefu. Kwa hiyo hii hati fungani inasaidia kuwalipa wale wakandarasi kwa wakati, TARURA iweze kuwalipa kwa wakati, na hela kutoka serikali inakuja baadaye kujazilishia, yani ku replace, kurejeshea ile ambayo imetumika. Kwa hiyo maana yake tayari huyu mkandarasi ana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja, kwa sababu kama wamempa barabara hii, wamemlipa, obviously ataweza kwenda kwenye nyingine. Lakini pia na hizi barabara zikitengenezwa kwa wakati, maana yake biashara zinaenda vizuri. Sisi siku hizi karibia kila kijana we are open, we are open. Anauza kitu free delivery. Barabara iko mbovu, una deliver wapi? Utapaa? Sio rahisi. Kwa hiyo masuala ya hati fungani kama hii ya Samia Infrastructure Bond inatusaidia sana, na sio tu labda tuseme wenzetu wa TARURA peke yao ambao wameweza kufanya.
Kabisa.
Kama sijakosea kule Tanga pia kulikuwa kuna hati fungani ambayo ilitolewa pia, nadhani ilikuwa kwenye swala la maji. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali hizi hati fungani zinaweza kusaidia maendeleo, kwa sababu shida kubwa ni pesa, lakini pesa ikipatikana maendeleo yanaweza kwenda kwa kasi zaidi kuliko kutarajia kujiwekeza kidogo kidogo kama serikali. Itachukua muda, lakini hati fungani maendeleo yanafanyika na serikali pia inapata mapato ya kurejesha kwa wale waliowekeza.
Sawa sawa. Salim, una swali kwa Yohana?
Nilikuwa nataka tu niongezee kwamba kama ulivyosema, kama kuna mwekezaji ambaye alikosa fursa na zile hati fungani zilipofungwa rasmi tarehe 17 mwezi Januari, kwa sababu sasa zimeshaingia katika soko la hisa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anataka kuuza hisa zake kupitia soko la hisa na kuna mtu anataka kununua, hapo ndo mtakutana na mwekezaji mpya anaweza akazichukua zile hati fungani akazinunua, na wewe kama mwekezaji ukarudisha fedha zako. Kama amesema Yohana neno zuri sana kwamba huu ni uwekezaji ambao unakupa usingizi, sio ule uwekezaji ambao unakunyima usingizi, kwa sababu una uhakika kabisa kwamba hautoweza kupoteza hata kama kwa sababu CRDB ndio imekuwekea kinga pale kwamba hata ukikwenda kuwekeza ukapata hasara, asilimia zako 12 ziko pale pale na utalipwa gawio lako mara nne kwa mwaka kama walivyoahidi katika kipindi cha miaka 5 ya bondi hii.
Sawa sawa. Asante sana Salim. Kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama nilivyosema, tuliuliza kama ungepata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walau kwa miaka 3, vipaumbele vyako vingekuwa ni vipi? Yohana, wewe vipaumbele vyako vingekuwa ni vipi?
Ni swali zuri hilo. Kwa sababu kwanza inatokea kwenye sekta ya elimu, obviously ningeweka swala la elimu. Lakini pili ningeweka swala la familia ama malezi, kwa sababu vitu vyote vinaanzia nyumbani. Kwa hiyo kuna namna ya ningeweza kuangalia namna gani tunasaidia malezi, tamaduni, kwa sababu nchi kama China huko wapi tunaona wanafanya maendeleo, lakini pia kuna zile tamaduni ambazo wameziwekea, yani wamejiwekea toka katika ngazi ya familia ambazo zinatafsiriwa mpaka kwenye maendeleo waliokuwa nayo. La tatu kabisa ningeweza kushiriki kwenye swala la, ningeweka kipaumbele kwenye masuala ya sanaa, kwa sababu katika nchi yetu ni kweli tuna wasanii wengi, lakini kuigeuza sanaa kuwa fedha ni kitu ambacho ni bado naona ni changamoto kwa mtazamo wangu. Kwa hayo ni maeneo matatu, ninge elimu, familia na mwisho sanaa.
Sawa, wafuatiliaji wetu huko kwa Instagram wamejibu swali hilo hilo ambalo tumekuuliza Yohana. Justin Lyson anasema ningebadilisha katiba ya nchi na kupunguza mamlaka ya rais. Cha pili, kuvunja mkataba.
Angevunja mkataba na nani?
Angevunja mkataba na DP World. Na tatu angeharakisha ajira kwa vijana.
Emmanuel Laurent anasema kiukweli mimi cha kwanza ningebadilisha katiba ili mamlaka ya wananchi yawe yanaheshimiwa. Huu kipaumbele chake kimenishtua. Anaitwa Patrick Hassan. Anasema yeye cha kwanza, ameandika Kiingereza lakini nitakuwa na tafsiri kwa Kiswahili. Anasema mimi cha kwanza ningesimamisha masuala ya dini na ningebadili mfumo wa elimu. Dini zinafanya watu wawe watumwa, na angeweka mabadiliko kwenye elimu, na angefanya elimu iwe ni madarasa matatu peke yake. Kwa hiyo unasoma kozi ambayo wewe unadhani unaiweza tu ndani ya miaka mitatu umemaliza.
Hii ya mwisho naungana naye kwa 2000%. Mi pia ningefanya hivyo.
Sawa sawa. Peace Mtanga anasema binafsi kwa miezi hiyo mitatu ningeamuru vyama vya upinzani viongoze nchi, nione sera zao na utekelezaji wao. Tommy Flavour Fan anasema yeye angeomba mikopo UN.
Angeomba mikopo UN.
Peter Alex anasema yeye angeondoa mahari, wanawake waolewe bure. Bure kabisa.
Na niliona ujumbe wake kasema kabisa tuoe bure.
Nimeshtuka. Salim, umedokolezea nondo kidogo. Ulisema unataka kusikia maoni ya watu.
Nimepata. Mimi bana, mambo yangu matatu makuu ni maendeleo, maendeleo, maendeleo. Kwa hiyo mimi nipigieni kura, nitawaletea maendeleo, maendeleo, maendeleo.
Sasa hatujakwambia uombe
Maendeleo wapi?
Saa tatu.
kura, Salim. Hatujakwambia uombe kura tafadhali.
Sasa napiga kampeni katika hizo saa 3 ambazo nitapewa urais.
Sasa maendeleo gani Salim, kwenye sekta gani?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.